Ugomvi wa siasa za eneo la Mlima Kenya, akiwataka viongozi wa eneo hilo kukomesha mjadala wa siasa za urithi. Rais Ruto alizungumza katika eneo la Gilgil alipofungua rasmi taasisi ya kiufundi eneo hilo, akisema kuwa itakuwa ni makosa zaidi kwa Wakenya wakati wa viongozi wanazungumzia siasa za urithi badala ya kuwafanyia Wakenya kazi. Rais aliunga mkono naibu wake Rigathi Gachagua akiwataka wanasiasa vijana mlimani kusubiri wakati wao wa kuongoza.
Mimi na Riggy G tulisema hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship, lakini tukiwapatia mentorship waende polepole, wasitusukume sana, si ndio? Si tuko tayari, tumesema tutamentor hawa vijana, so wasituharakishe, kwa sababu unajua wakituharakisha sasa wataharibu maneno, ama namna gani? So I want to ask the younger leaders, we are ready to mentor you. Please do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Riggy G, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga polepole na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. For whatever positions present or future, so that we can work together, focus on delivering to the people of Kenya, ensure that we keep our promise to the people of Kenya.
Hatutaki mtu yeyote ambaye anaweza kugawanya watu kwa misingi ya kikaunti. When President Uhuru Kenyatta was having negative politics, akiwa pale Mululu, akiwa mazishi ya mama ya Musalia Mudavadi, alikuwa ameleta siasa ya kugawanya Wakenya, ya kusema ya kwamba oh, huwezi chagua kabila mbili all the time. Na hiyo siasa Wakenya wakakataa, wakakuchagua kama rais. On the same page, tunataka kusema katika hii region yetu ya Mount Kenya, we don't want anybody kujaribu kugawanya watu wetu along county lines. Hata hii ni watu ya Murang'a, hii ni watu ya Nyeri, hii ni watu ya Kiambu. That is retrogressive politics which we don't want in this area.
Kwingineko.